Wanakuita mwalimu wa wachambuzi.
Wananiita mwalimu wa wachambuzi, ama wengine wananiita mchambuzi mkuu, ama wengine wananiita mchambuzi mkuu ama mwalimu wa wachambuzi kwenye swala zima la baba wa kivita na historia ya dunia, ukuu wa Mwafrika, wazalendo wa Afrika, uchambuzi wa siasa za dunia na historia yake kwa ujumla.
Mm.
Mwakilembe, na wewe utambua wewe kama ni mwalimu wa neno la Mungu. Kuna walimu alafu kuna mwalimu wa neno la Mungu.
Mm-hmm.
Wewe ni mwalimu wa neno la Mungu.
Ndio.
Yaani lile neno la Mungu wewe ndio mwalimu wake sasa.
Ndio. Mimi ndio naifundisha.
Neno la Mungu.
Tuachane na hayo kwa sababu kuna wengine wanaweza wakasema mbona mnajisifia sana.
Sawa.
Tuachane na hayo. Mimi nataka tuone kidogo huko kwa ndugu zako. Je, wanasemaje semaje huko?
Mwakilembe, tupo kama tupo, lakini tulikuwepo huko tutokako. Wanasema ni amani amani tu, kama mbinguni, kama asemavyo ndugu yetu Santiago.
Mm,
Mambo bado ni mupela, mupela nikimaanisha mambo ni ya moto, na kama ambavyo tumekuwa tukiwakumbusha ndugu zetu wa kwamba dawa ya moto ni moto.
mm,
Lakini pia huko ulimwenguni Mwakilembe, sana sana huko nchini Urusi na Ukraine na magharibi, huko ulimwenguni Mwakilembe ni bado mambo ni yale yale ya kwamba mzaamzaa wa mama wa mbuzi, basi kwa bahati mbaya sana mtoto alimpanda mama, nikimaanisha mambo ni wolo yaye, kama asemavyo ndugu yako nani ule
mm, mhm, mm. DJ Afro.
DJ Afro kutoka nchini Kenya. Mwakilembe, sasa ulikuwa unasemaje kwani? Mimi ni
Tumeona licha ya kunyukana vitani na hivi vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine, tunajua anayetafutwa hapo ni Urusi, lakini ni vita kati ya Marekani na Urusi wanaopigania kwenye uwanja wa Ukraine. Na kwa huyu ndugu yako Myahudi wa michongo michongo huyu ambaye amekubali kuwatoa wananchi wake kafara, na wakati mwingine anaenda kwenye makaburi huku, niliona picha moja nyuma makaburi kibao, alafu amejipiga picha anatabasamu. Huyu jamaa anavuta bangi huyu.
Atakuwa havuti bange, atakuwa anavuta bange.
Kwa kweli na huku mbele ya makaburi yani amepiga selfie, alafu makaburi yako nyuma huku, yani wanajeshi wamekufa, makaburi mengi.
Kwa hiyo anatabasamu mbele ya makaburi, alafu anakenua kenua.
Yeye anakenua hapo, amepiga picha hapo makaburini. Sasa tukajua hii ni Marekani na nini na Urusi, lakini ghafla tena tukasikia Marekani huyu huyu kalianzisha na Mchina. Sasa Mchina, okay, kabla hatujamuelezea kwanza Mchina huyu huyu nini Mrusi kwanza, nimesikia kuna bunduki ambayo ameitoa ya hawa wanaotumiaga hawa masniper hawa wadunguaji hawa, lakini wanasema hiyo risasi ni ya hypersonic. Sasa labda utueleweshe hypersonic ni nini?
Mwakilembe, hypersonic sina nini ni yaani ni kitu ambacho kinakimbia kuliko mazoea ya kawaida.
Speed. Okay.
Yaani ni kitu chochote kile ambacho kinaweza ikawa kinakimbia kuliko mazoea ya nini ya kawaida.
Mm.
Ni ile speed, ni speed ambayo ni beyond ama ni extra kuliko vile ambavyo wengi mnafahamu.
Okay. Okay.
Kwa sababu labda kitu kinakimbia kuliko sauti, kuna vitu vinakimbia kuliko mwanga, kuna vitu vinakimbia kuliko kawaida.
Uh-huh. Uh-huh.
Ndio hiyo speed sasa ni inaitwa high, inaitwa supersonic speed.
Uh-huh.
Unaona kwenye high supersonic speed ni huko kwenye masafa ya anga za mbali, lakini kwenye upande wa silaha za kivita, taifa la kwanza kabisa kujihusisha na kuunda silaha kwa kutumia teknolojia ya supersonic speed kwenye upande wa silaha, achana mambo ya madege, achana mambo ya matreni, achana mambo ya hizo starship na nini, lakini tunazungumzia kwamba kwenye upande wa silaha basi Urusi ni taifa la kwanza kuja na silaha ama makombora ya supersonic speed.
Uh. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Baada ya hapo nadhani akafuata Korea Kaskazini, baada ya hapo nadhani akafuata China.
Hao wote hao ndio wataalamu wa hiyo mitambo. Baadaye sana akafuata Marekani, lakini Marekani bado hajaingia kwenye list, amekuja amechelewa, na kuchelewa kwake ndiko kunamfanya awe nyuma. Sababu unakuwa nyuma, sababu wenzako washatangulia mbele, wewe uko nyuma.
Mm.
Alafu lazima na mimi nimegundua. Umegundua nini? Wenzako wamegundua na Urusi amegundua na tayari wameshaingiza into practice.
Mhm.
But those kind of destructive weapons or those kind of supersonic speed weapons tayari zishakuwa tested within, ndio huko nchini wapi? Nchini Ukraine.
Mhm.
Umeona? Tayari wamesha test hizo kama makombora ya Kinzhal. Kinzhal ni supersonic speed.
Mm.
Umeona? Ni supersonic speed. Kwa hiyo sehemu ya kwanza kushuhudia supersonic speed inakuwa used within Ukraine territories.
Mhm.
Umeona?
Mhm.
Kwamba Urusi alikuwa nazo supersonic speed, lakini pia vile vile ameshazi apply. Those kind of weapons have been tested and have been used throughout the year within Ukraine territories.
Mhm.
Kwa hiyo Mwakilembe ndio taifa la kwanza Urusi kutumia makombora ya supersonic speed
Mm. Mm. Ndio.
ndani ya Ukraine. Ni Urusi peke yake. Lakini Marekani hajatumia kokote kule, anayo tu makombora masafa marefu, lakini masafa ya marefu ya kawaida. Sasa wenzake wale wana supersonic ambayo ni zaidi ya masafa marefu.
Mm. Mm.
Kilomita 3000, kilomita 4000 kwa lisaa, kilomita 8000, kilomita 25,000, 25,000. Maana kombora la Sarmat ama Satan 1 na Satan 2 ni anakimbia kilomita 8000 mpaka 25,000 kwa lisaa moja, kilomita
Eh. Du.
8,000 kwa lisaa moja. Hiyo ndio supersonic speed weapons ambayo tunaizungumzia.
Mm. Eh.
Ni beyond nature Mwakilembe, beyond nature.
Mm. Mm.
Hiyo ni extraordinary level ambayo wenzetu wameshafika, na huenda wana mengine na mengine na mengine zaidi. Sasa nyewe huku mnazungumzia tu mambo ya umeme, afya, maji, umeme, afya, maji, mmechanganyikiwa nini Mwakilembe?
Mhm.
Anakuuliza mmechanganyikiwa?
Ah, nani?
Inawezekana hiyo mwaka wa 60 sasa hivi mnaimba umeme, afya, maji, umeme, afya, maji, yaani umeme, afya, maji karibia miaka yote mmevurugwa huko Afrika.
Mm. Ndio hivyo sasa, tufanyeje? Kwa unataka tufanye nini?
Au ndio ule msemo wa kwamba mganga aliyowaroga amekufa. Wagembe wanasema kwamba Waswahili hao, sio mimi, usije ukasema ni mimi, Waswahili wanasema bora upoteze ilizi lakini sio kufiwa na mganga.
Umenikumbusha kile kisa cha kijana mmoja amempa mwanafunzi mimba. Sasa ni kesi hiyo, miaka 30, ikabidi aende kwa mganga. Alafu aambiwe mganga, bwana nisaidie, bwana nifanyeje? Mganga akamwambia basi hamna shida. Kwa mganga alichokifanya akamuondolea jamaa power station akaihifadhi kwake. Kwa hiyo jamaa akawa flat. Wameenda mahakamani, jamaa akasema jamani, ni uongo kwa sababu mimi mwenyewe hata power station sina. Ikabidi sasa mahakama ikabidi watume watu waende wakamwangalie huko nini chooni. Kweli kwenda kuangalia wakuta jamani flat, wakaja wakaleta ushahidi, jamani kweli huyu sio yeye huyu, maana hata power station yenyewe hana. Sasa amempaje tena ujauzito huyu binti? Basi na jamaa akashinda kesi. Sasa jamaa akarudi kwa mganga, sasa aenda akachukue power station yake aendelee na maisha yake. Anafika pale anakuta kuna msiba. Ah, jamani nini? Aambiwa mganga kafa. Sasa ndo hiyo sasa wewe unayoniambia hiyo. Kuwa je, Afrika huku mganga kafa au ni nini?
Basi siwaelewi wako Afrika mambo hayaendi. Ni sababu wewe miaka yote Mwakilembe, maji umeme, maji umeme, afya, maji. Mkijiongeza sana kama ulivyosema, wakijiongeza sana unasikia ameupiga mwingi. Mwakilembe, naomba tusiende sana huko, turudi kwa tulikotoka. Nilikuwa nazungumzia nini kwanza? Nimesahau. Wewe unazungumzia nini?
Ah, mimi nilikuuliza kuhusiana na hiyo bunduki hiyo ya.
Sawa sawa. Sasa kama nilivyokuambia kwamba kwa nini Urusi yuko mbele ya muda, kama nilivyozungumza mwaka jana tuliwaambia watu Urusi yuko mbele ya muda.
Mhm.
Na mwaka huu tukamwambia Urusi yuko mbele ya muda. Kwa nini Zelensky hawezi kutoboa?
Mhm.
Labda atoboe maboksi, sababu Urusi mwenzake yuko mbele ya muda.
Mhm.
Na kikubwa ambacho inafanya kazi vitani ni teknolojia ya kivita.
Mhm.
Urusi ana teknolojia ya kivita ambayo ni ya kisasa zaidi, ni endelevu zaidi, ambayo hakuna taifa wanayo ya kisasa zaidi.
Mhm.
Ndio maana Zelensky hawezi kutoboa pale, labda atoboe maboksi. Taarifa zilizo Mwakilembe.
Mhm.
Wase kaongea sana, nikawakwaza watu.
Niwakumbushe Mwakilembe watu wetu kwamba tayari ipo chaneli nyingine ya Ukuu wa Mwafrika.
Mhm.
Kupata maarifa na taarifa na historia ya nyuma ambayo hukuwahi kuisikia popote pale, ambayo tangu umefahamu IBM tayari kuna channel inaitwa Ukuu wa Mwafrika. Nenda kafungue, mtu aenda kafungue banda Ukuu wa Mwafrika atapata taarifa na historia ya dunia kwa ujumla, hususan mambo mazima ya Ukuu wa Mwafrika.
Yeah.
Ipo hiyo channel mpya ya kwetu sisi wenyewe pia tumeanzisha.
Mhm.
Kwa watu msisite kutafuta na huko pia. Maarifa haya yapo katika sehemu nyingi tofauti tofauti. Lakini ndio pia niwakumbusha watu kwamba wapo wale ambao wako tayari kujiunga na sisi, yani ndani ya Baba wa Kivita na Historia ya Dunia.
Mhm. Yeah.
Wapige simu namba 0787 1452 65 Mwakilembe. Wasipige simu hii, ni kwa WhatsApp peke yake.
Mhm.
Hii simu wasipige, ni WhatsApp peke yake, 0787 1452 65.
Mm.
Mwakilembe, sasa nilikuwa nazungumza kwamba Urusi wamegundua silaha nyingi, wana silaha nyingine anayo.
Mhm.
Hiyo ni ya masafa marefu.
Yeah.
Hiyo wanatumia masnipers tu, lakini ni supersonic speed bullet.
Mm. Mhm.
Sio, unaelewa?
Mhm.
Hiyo silaha wanatumia masniper tu.
Du.
Lakini hiyo silaha ambayo wanatumia masniper ni supersonic speed.
Mm. Speed.
Yaani hata uwe mbali kiasi gani unapigwa na siku namba, yani cha
Ah, Mrusi mbona hatari sana. Sasa hiyo tuko tumezoea Marekani, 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 Marekani. Au ni kwa sababu ya kujibrand? Maana kuwa na risasi ambayo ina supersonic speed, hilo sio jambo la kawaida hilo. Maana kinachosababishaga wasemaga wale masnaiper kuwa mtu akiwa mbali sana, au kuta imetengenezwa hiyo bunduki na kwa ajili ya kupiga risasi, lakini labda mtu mbali labda wa mita kadhaa, lakini hasa yenye supersonic speed, manake mtu hata awe mbali kiasi gani na itaenda kwa spidi ile, hata awe kwenye movement, ndio maana yake, si ndio?
Utapigwa tu. Utapigwa tu, wewe tembea, usitembee, utapigwa tu. Kwa sababu ile ni ile inakimbia, yani wewe kama unatembea kama ulivyosema, tembea tu, utembea tu, utapigwa tu.
Mm.
Sababu ile ni supersonic speed.
Mhm.
Wanasema Russian snipers can now kill you with a tena sio supersonic.
Mhm. Mhm. Hypersonic.
Can now kill with a hypersonic bullet.
Uh-huh.
Na hii taarifa zinatoka kwenye The National Interest.
Eh.
Kwamba wao sasa hivi wale masnipers za Kirusi wana ndio maana basi walikuwa wanaua sana kule kwenye barabara ya kifo Bakhmut. Nakumbuka barabara ya kifo Mwakilembe.
Eh, eh.
Barabara ya kifo kule watu wamekufa sana kule.
Eh, ndio.
Unaambiwa utoboi.
Mhm.
Dakika sifuri ni nyingi ushapigwa kule. Yaani umeona watu wamekufa.
Mm.
Snipers wa Kirusi wameua sana wa Ukraine sana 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 sana.
Mhm.
Sasa hiyo ndio maana azima ya vita. Tuwe kuzungumza kwamba vita ni uchumi, vita ni washirika, vita uwe na jeshi bora, vita uwe na teknolojia bora ya kivita. Hiyo ndio maana halisi ya vita.
Mhm. Mhm. Mhm.
Vita sio vikao vikao, Mwakilembe na kakaa vikao kama mchawi, wewe ni mchawi.
Ndio.
Vita ni washirika, vita ni uchumi, vita ni teknolojia. Uwe na teknolojia, uwe na among the very best technology katika uwanja wa vita.
Mhm.
Uwe very well with advanced equipped. Ndio maana halisi ya vita. Sasa kwenye vita unatemea uwazimu, uwazimu, uwazimu huko, uwazimu, uwazimu. Sasa makombora yote, silaha zote, mifumo yote ya ulinzi yote imezimwa pale nchini Ukraine. Hakuna kinachofanyika.
Mm.
Hakuna kinachofanyika. Mwakilembe, hali ni tete kama sio tetele. Hali ni ngumu sana kwa upande wa Zelensky, na mpaka sasa hivi tunavyozungumza, Zelensky amekwama, amefeli, hawezi kushinda, labda ashinde na njaa au aendelee kushambulia tu huko, si Belgorod, si Moscow, si Donetsk huko, si Crimea. Nasikia anaziwinda sana meli za Urusi, anaziwinda sana meli za Urusi.
Ya, nimeona taarifa pia kuwa kuna meli alitaka kuishambulia hiyo meli ya Urusi ambayo yenyewe ina uwezo wa kunini wa kutupa hayo makombora ikiwa ndani ya nini ya bahari.
Bali
Lakini anataka kuishambulia ila imeshindikana. Kwa hiyo kama unavyosema anawinda sana sana meli za Urusi, lakini sio meli tuna na mambo kadha wa kadha. Ndugu yako huyo.
miauli ya michongo michongo. Sasa kuna jamaa wangu mmoja Mwakilembe hapa
Mhm.
amejaribu kutuma jambo fulani hivi.
Mm.
Kabla sijamalizia ndugu Mwakilembe, nadhani au tutalizungumza hili jambo wakati mwingine pale Mwenyezi Mungu atakapotupa swala zima la muda.
Mm. Sawa.
Lakini nataka nikugusie tu kuthibitisha ambapo tumezungumza ya kwamba Prigozhin yeye ndo amepewa, hayupo katika listi ya watu mashuhuri 50 basi duniani kulingana na Wayahudi.
Yeah. Mm.
Jerusalem Post ndio iliyopost taarifa hizo kwa ndugu yetu huyu.
Mhm.
Sasa hivi yeye ndio amekuwa mtu mashuhuri duniani na jina lake limetajwa katika watu mashuhuri duniani.
Mm. Mhm.
Prigozhin yumo, na hii zimeandikwa Jerusalem Post.
Okay.
Magembe, nisizungumze sana ndugu yako,
Sawa, mimi ninakushukuru bwana.
asante sana.
Haya haya. Haya.
Haya.